Wa West TV.
Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ya nusu fainali ya kombe la Mapinduzi Cup, Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate inakwenda kuchezeka katika uwanja wa Amani pale Zanzibar. Hiki hapa ni kikosi cha klabu ya Simba Sports Club kinachokwenda kuanza katika mchezo siku hii ya leo pale katika uwanja wa New Amani Zanzibar. Hii ni nusu fainali ya pili mara tu baada ya nusu fainali ya kwanza siku ya jana Mlandege Football Club dhidi ya APR ya Rwanda kumalizika na wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penati. Mwisho siku bingwa mtetezi Mlandege akafanikiwa kutinga tena katika hatua ya fainali msimu wa pili mfululizo. Na siku hii ya leo ni nusu fainali ya pili ambapo Simba Sports Club atakuwa akimenyana dhidi ya Singida Fountain Gate, na katika kundi ambalo alikuwepo Simba ndilo pia alikuwepo Singida Fountain Gate, na katika mchezo wao wa hatua ya makundi Simba alishinda goli 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kisasi siku hii ya leo, huku magoli ya klabu ya Simba siku hiyo yakifungwa na Andre Willy Onana, wao wanapenda kumuita Somba Somba, pamoja na Jose Luis Miquissone wanapenda kumuita Konde Boy. Je, siku hii ya leo Simba anakwenda kufua dafu? Simba anakwenda kufanya kitu katika uwanja wa New Amani Zanzibar, au Singida Fountain Gate yenye wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba kama Meddie Kagere, Joash Onyango pamoja na Habibu Haji Kyombo wanakwenda kulipa kisasi, kwa sababu huu ni mchezo wa kisasi Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini kabla sijakwenda kukutajia kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, nikukumbushe tu tangu Singida Fountain Gate ipande ligi kuu na kuanza kushiriki michuano hii rasmi, mara zote ambazo amekutana na Simba Sports Club hajawahi kushinda. Ushindi pekee wa Singida ilikuwa ni sare katika uwanja wa Riti pale mkoani Singida msimu uliopita, ilikuwa ni sare ya goli 1-1, goli la Singida akifunga Kaseke, lakini goli la Simba akifunga Peter Abanda. Na msimu huu bwana, tunaona klabu ya Simba ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 katika uwanja wao wa Liti, bado marejeano ambapo Simba atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tutegemee rekodi kuendelea hasa katika michuano hii ya Mapinduzi. Moja kwa moja tuanze kukidodosa, tuanze kuangalia kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Golini, kutokana na ukubwa wa mechi, kutokana na uzito wa mechi hii, tutazamie kumuona Ayubu Lakred golini kutokana na uzoefu wake. Mwalimu amemwamini, mwalimu anaendelea kuonekana kumpa imani sana Ayubu kwa sababu hata tangia ametua katika kikosi cha Simba, ile michuano mikubwa yote klabu bingwa na ligi kuu amemwanzisha Ayubu. Alianza Ayubu katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini, lakini pia akaanza Ayubu katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ugenini, lakini pia akaja akamwanzisha Ayubu huyo huyo katika mchezo dhidi ya Wydad katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo golini tutazamie na tutegemee kumuona Ayubu Lakred akiendelea kusalia katika lango la klabu ya Simba siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa mabeki wa pembeni tutegemee kumuona Shomari Kapombe pamoja na Patrick Israel Mwenda katika eneo la beki wa pembeni. Mabeki hawa wameshaonesha uwezo wao katika michuano ya Mapinduzi. Shomari Kapombe ameshaonesha uwezo wake katika michuano mbalimbali ambayo Simba Sports Club ameshiriki na huko amefanya vizuri sana. Na nikumbushe tu mchezo ambao Simba alishinda goli 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Shomari Kapombe alitoa pasi nzuri sana, pasi ile kwa Jose Luis Miquissone. Miquissone akapiga bonge la shuti na kuingia katika nyavu za Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tutegemee na tutazamie kuwaona mabeki hawa pembeni wakiendelea kushine katika mbavu ya kushoto Patrick Israel Mwenda, lakini mbavu ya kulia Shomari Salum Kapombe. Lakini mabeki wa katikati tutegemee na kutazamia kuwaona kuendelea kusalia Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma. Kennedy Wilson Juma pamoja na Che Malone tutegemee kuwaona katika beki line pale katikati, kwa sababu nao wameendelea kuwa bora, wameendelea kuwa wazuri sana katika mipira ya juu, katika mipira ya chini na kufaidika katika michuano hii ya Mapinduzi. Simba akiwa ameruhusu goli moja tu katika mechi zote nne ambazo amezicheza mpaka sasa. Na huu ukiwa ni mchezo wao wa tano, tutegemee kuona pia eneo lao la ulinzi likiendelea kuwa imara na hawataruhusu goli kutokana na ubora wa mabeki hawa wa kati pamoja na pembeni, bila kumsahau Ayubu Lankled katika eneo la golini. Lakini katika eneo la katikati bwana, tutegemee kuwaona viungo watatu siku hii ya leo, akiwepo Sadio Kanouté, Babacar Sarr kama kiungo mkabaji asilia, lakini pia bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma kama kiungo mnyumburifu, kiungo ambaye anapenda kuichezesha timu na anapenda kukaa sana katika boksi la mpinzani kuwanufaisha klabu yake, hasa kwa mipira iliyokufa, lakini pia hasa kwa kutoa pasi za pembeni na pasi za mwisho ili kuisaidia timu yake uweze kupata mabao. Kwa hiyo tegemea kuona utatu huu mtakatifu ukianza siku hii ya leo, Sadio Kanouté, Babacar Sarr ambaye ni usajili mpya akitokea kule Senegali, lakini pia tutegemea kumuona Fabrice Luamba Ngoma. Lakini hawa wote ni raia wa nchi tatu tofauti, Babacar Sarr akiwa ni raia wa Senegali, lakini Ngoma akiwa ni raia wa Kongo, lakini pia bila kumsahau Sadio Kanouté yeye ni raia wa Mali. Bana, huo ni utatu mtakatifu katika eneo la katikati. Lakini katika eneo la mwisho la ushambuliaji tutegemee kuwaona washambuliaji watatu ambaye ni Andre Willy Onana upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia tutegemee kumuona Jose Luis Miquissone, lakini katikati tutegemee kumuona Jean Baleke. Baleke anatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo katika eneo la mwisho pale, kutokana na kiwango kizuri sana alichokionyesha katika mchezo uliopita dhidi ya Jamhuri. Baleke ataendelea kusalia katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Pasi nzuri aliyoifunga goli akipata kutoka kwa Jose Luis Miquissone ilimfanya Baleke kurejea katika scoreboard, yani katika scoreboard. Kwa hiyo tutegemea kumuona pia Jean Baleke siku hii ya leo akiendelea kusalia pale. Lakini wengi watajiuliza kwa nini Saido hajaonekana kwenye kikosi, lakini unaambiwa kutokana na mfumo huu wa 4-3-3 basi kocha Abdelhak Benchikha ataopti kucheza na wachezaji hawa watatu pale mbele. Jose Luis Miquissone atakwenda kucheza na Jean Baleke pamoja na Andre Willy Essomba Onana. Lakini endapo akitumia mfumo wa 4-2-3-1, basi pale katikati anaweza kumwacha Babacar Sarr dhidi ya Ngoma, alafu Kanouté akaanzia benchi, ndipo atapata nafasi sasa Saido kwenda kucheza pale mbele. Atacheza yeye Saido, atacheza pia, lakini atacheza Saido, atacheza Moyo, atacheza Jose Luis Miquissone pamoja na Andre Willy Onana, lakini Baleke atacheza kule mbele peke yake. Bana, huo ni mtazamo na hicho ndicho kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Unafikiri kikosi hiki kinaweza kwenda kufua dafu siku hii ya leo mbele ya kikosi cha Singida Fountain Gate ambayo imesheheni wachezaji wenye CV kubwa, wachezaji wakubwa, wachezaji wenye uwezo, mfano kina Meddie Kagere, Lupia pale mbele, lakini pia bila kumsahau Kasandu, Kazadi Kasandu. Huu ni mfano wa washambuliaji ambao wanao pale Singida Fountain Gate, lakini pia bila kuwasahau kina Ayubu Haji Kiombo, naye pia ameshawahi kuitumikia klabu ya Simba, lakini kwa sasa anaitumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Hao ni katika safu ya ushambuliaji, lakini katika safu ya kiungo wapo kina Bruno Gomez, Maluti Chakei, wapo wachezaji wengine kina Kevin Kijiri wako pale, wapo pale wachezaji wazuri ambao wanaweza wakakompete na timu yoyote kubwa. Ngoja tuone bana mchezo huu ambao unatazamiwa kuwa moja ya michezo mizuri sana katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, kwa sababu ya ubora wa wachezaji wa timu zote mbili, lakini pia kutokana na ubora wa kikosi cha Simba chini ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye amekichukua kwa sasa hata mwezi mmoja hajamaliza, lakini mabadiliko makubwa yameendelea kuonekana katika kikosi hicho cha klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia bila kusahau mchezo huu utavutiwa zaidi kutokana na historia ya vilabu vyote viwili tangu wamekutana katika michuano yote.
Singida hajawahi kumfunga Simba. Ushindi mkubwa ambao amesherehekea Singida ni wa kupata sare. Hivyo basi siku hii ya leo na atakwenda kuhitaji kukata mzizi wa fitina, kwenda kuvunja rekodi, kupata ushindi angalau wa kwanza katika historia yake mbele ya Simba Sports Club. Tutegemee kuona mchezo mzuri, tutegemee kuona ufundi mkubwa sana hasa katika eneo la katikati ambapo walimu wote wawili wanatumia vyema sana katika eneo la katikati kutokana na kuwa na viungo wazuri, viungo bora wa pande zote mbili. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.